Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji, wajisikiaje na hali? Karibu tena katika kipindi chako pendwa ukipendacho ambacho waga unakimisi sana. Kipindi kizuri, kipindi kinachokufanya wewe uwe karibu zaidi na Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipindi kinachofahamika kwa jina la Africa TV imepita hapa. Niko maeneo ya Kongowe Darajani. Karibu sana. Leo nitakuwa na jadili mambo ya Mwenyezi Mungu na watu wa maeneo ya Kongowe. Kwa hiyo karibu tuwe pamoja. Bwana, ndugu zangu, salamu alaikum kwanza. Mko poa?
Ile freshi.
Shwari kabisa. Nataka nikae kati.
Ah, baridi kaka.
Wewe unakaa wapi? Tunakaa wote hapa. Hapa hapa tuna adjust.
Wewe utakaa hapa mwenyewe ndugu yangu.
Tuna adjust. Mimi mwembamba nakaa vizuri kabisa. Tukitoa hii nahisi kama uwembamba hauna faida nyingine.
Kweli nakubali. Hauna faida bwana.
Au kuna faida nyingine tukitoa hii ya kubanana hii?
Hakuna. Maana kuna sehemu nyingine wewe upite, huwezi kupita ukiwa bonge.
Lakini unajua faida ya mbamba bwana kwenye safari, kama ndo ndege tena unaenda nchi zenye maendeleo zaidi huko, kama mfano Marekani, Uingereza, Spain. Mwanangu we mnene mwingine mwembamba. Unaambiwa hapa ipo nafasi lakini mnene hatoshi, mwembamba anaenda anakuacha tena. Huyo Spain Ibiza au huyo Saudi Arabia, unaenda zako kuiji, umepata nafasi kwenye ndege, watu walikuwa wanatakiwa mtu mwembamba, mnene umeshindwa kupata nafasi.
Unabaki pale pale. Umekula kwako mzee wangu.
Da. Mko poa lakini
Si tuko poa.
Tuko fresh.
shwari kabisa.
Shwari.
Majina namba niyajue.
Ibrahim.
Ramadhani.
Alifa.
Mau.
Na ile the gritty. Na ile the gritty.
Hilo jina umepewa na wazazi wako hiyo?
Kabisa kabisa mwenyewe.
The Great, wazazi wako wamekuzaa kukuita The Great.
The gritty.
Acha masiara
Oh, anaitwa Ali na ile.
hapo, sawa.
Abduli Ali.
Haji.
Haya, wa mwisho Haji, lakini mimi nakuja namna hii sasa. Ndugu zangu bwana, mimi nipo katika mchakato wa kuitafuta elimu ya kiimani. Kuna elimu dunia na akhera, si ndio? Sasa si hapa leo tutajadili kuhusiana na akhera. Unajua unapojadili vitu vya kimungu Mungu hivi Mwenyezi Mungu, maana yake hata wewe inakuwa ni kama sehemu ya ibada na unajiweka karibu na Mungu, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo sasa leo nikiwa hapa kwenu nataka kujua, nafikiri wote kwa Waislamu huwa tunafunga hapa, si ndio? Huwa tunafunga mwezi wa Ramadhani, lakini pia kuna zile funga za sunna, si ndio?
Yeah.
Sasa huwa tunahimizwa sana kufunga siku ya Jumatatu na Alhamis, si ndio? Au hamjawahi kukutana nayo hiyo ya kufunga Jumatatu na Alhamis?
Ipo hiyo. Na Alhamisi. Ndio.
Mnakutana nayo hiyo, mnaijua au kuna asiyejua kwa Jumatatu na Alhamis tunatakiwa tufunge?
Ipo. Ipo, ipo.
Sasa nyinyi Waislamu wenzangu, nyinyi mnafikiri kwa nini tunahimizwa kufunga Jumatatu na Alhamis? Yaani kwa nini hizo siku? Kwa nini isiwe Ijumaa? Kwa nini isiwe Jumamosi? Kwa nini isiwe Jumanne, Jumatano? Kwa nini isiwe Jumapili? Kwa nini tuhimizwe kufunga Jumatatu na Alhamis?
Unajua kwa uelewa wangu mimi kidogo, lakini unajua siku kama hizo Jumatatu na Alhamisi, si ndio? Kwa uelewa wangu mimi kidogo kidogo sio sana, maana kwenye dini mimi Muislamu, lakini kwenye dini alhamdulillah nashukuru vipo nilivyovipata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa haraka haraka, unajua Jumatatu na Alhamisi kwa dini naweza nikasema ni siku fulani ambayo ukiomba labda kuna nuru zake, yani naweza nikasema hivyo.
Hakuna sababu nyingine, ni nuru.
Kwangu sababu zipo nyingi, lakini kwangu mimi kuna vitu fulani unaweza ukavipata kwa siku kama hizo, tofauti na siku zingine, yani tofauti na siku zingine kwa wale wangu mimi, lakini labda wenzangu wana chochote cha kuongezea.
Yaani kuna kitu fulani unaweza ukakipata.
Shehe wangu hapo.
Mimi naungana naye kwa siku ya Jumatatu na Alhamisi, siku ambayo ndo ukiomba labda dua zako na ukifunga kama hivyo kama sunna, una shida zako huwa zinapokelewa, huenda mpaka milango ya kupokea dua za wanadamu ndio inakuwa ipo wazi, zipo wazi. Ndio maana nakuwa kama hizo zimetengwa.
Kwani siku nyingine dua zipokelewi?
Hapana, kama siku nyingine dua zipokelewi, na ndio maana kuna tofauti. Hata siku ya Ijumaa unakuta msikitini na watu wanajaa sana. Kule siku zingine waswali. Wanaswali. Lakini kwa sababu siku ya Ijumaa inakuwa siku special. Kwa nini iwe hivyo? Na zimewekwa kabisa, ukiwahi muda fulani unakuwa unapata kuna kitu unapata, sijui kuna ng'ombe, mbuzi na kila kitu. Ngamia, ukiwahi muda wa swala unapata kuku. Unaona bwana? Kwa dini ninavyosema.
Haji. Nakuja. Sasa uko poa kabisa mdogo wangu.
Eh, niko poa.
Hebu niambie kwa nini tunatakiwa tufunge Jumatatu na Alhamis kwa ufahamu wako? Si umesoma madrasa?
Eh.
Niambie, najua utakuwa umefundishwa tu hilo.
Ah, hilo siwezi nikasema nimefundishwa hilo, yaani hilo sijafundishwa kwa ufupi, ila lakini ninavyoelewa mimi inaonekana ile yani siku hizo inaonekana kama zina baraka fulani hivi, ndio maana watu wanakuwa wanafunga Jumatatu na Alhamisi, ninavyoelewa mimi. Kwa hiyo wakishafunga pale jioni, wakishafuturu wanashukuru Mungu nini, alhamdulillah, siku ya leo imefika vizuri safi nini. Kwa hiyo ninavyoelewa mimi ndio hivyo, yani siku hiyo inakuwa kama ina baraka fulani.
Sawa.
Eh, haya.
Haya, Haji, mimi naondoka. Haya. Jamani, nimerudi. Sasa ndugu yangu sogea kwa pale ili mimi nikae kwa hapa ni wahoji na ndugu zangu hawa. Wanaweza kawa nao wana ufahamu kidogo.
Sawa shehe.
Ehe. Kwa nini tunatakiwa tufunge Jumatatu na Alhamis?
Bwana, mimi kwa uelewa wangu, binadamu sote tunafuata mtume wetu Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
na kila kitu tunamfuata Muhammad kwa sababu hiyo Jumatatu, Jumanne zote kazipitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hizo Jumatatu na Alhamisi, na tumesisitizwa hivyo.
Kazipitiaje?
Kiukweli kiundani zaidi sitambui, lakini mimi najua kila kitu kilichoamrishwa, umeelewa, ni kwamba tunamfuata mtume wetu, lakini kiundani zaidi sijui. Sina la zaidi hapo.
Ndugu yangu hapo.
Kwa uelewa kwangu mimi jinsi ninavyoelewa, unajua Mwenyezi Mungu ana siri kubwa katika maono yake mwenyewe jinsi anavyoyaona.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana Jumatatu na hiyo Alhamisi, ina maana hapo kuna siri kubwa ambayo mwenyewe alioiweka. Kwa hiyo haya mambo mengine hayo mwenyewe Mwenyezi Mungu ni siri yake.
Sawa sawa. Baba, huku una ufahamu wowote kuhusiana na hilo?
Kwa mimi sina mengi kama alivyozungumzia wenzangu kwamba hiyo ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Kwa nini kaeka Alhamisi na Jumatatu kwamba ukifunga inapokelewa? Hatuwezi kujua mwenyewe kaeka siri gani kati ya alizo hizo siku. Yangu ni hayo tu.
Wewe ushawahi kufunga Jumatatu au Alhamis? Kuwa mkweli ujue. Kuwa mkweli. Hili swala la kidini ukidanganya.
Akusema ukweli, mimi mtoto wa Kiislamu, mimi Jumatatu na Alhamisi bwana mimi sifungi.
Sawa. Kwa nini sasa ufunge wakati zimetajwa hizo siku kuwa ndio siku nzuri zaidi kama ukifunga?
Sisi tu wenyewe, lakini tunajua ni makosa ambayo tunafanya, lakini sisi tu ndo ibilisi.
Mapepe yetu.
Au ibilisi wetu wenyewe ndo tunashindwa kuswali, lakini si vizuri.
Inabidi tumshinde sasa wewe ibilisi.
Inshallah tutamwomba Mwenyezi Mungu akijalia, amin. Tafa Ramadhani.
Unaitwa Sheikh nani? Sheikh Ramadhani, jina kubwa hilo mzee. Unafunga mwezi wa Ramadhani wenyewe?
Ramadhani nafunga kama kawaida, ila ndio hiyo Alhamisi na Jumatatu ndio hiyo muda mwingine nakuwa mtihani, lakini tajitahidi tumshinde ibilisi.
Sawa. Ushawahi kufunga Jumatatu au Alhamisi?
Mimi naweza kusema kwamba sijafunga.
Haujawahi.
Sijawahi.
Tangu uzaliwe hadi rika hili hapa hujawahi kufunga Jumatatu wala Alhamisi?
Hapana, sijawahi.
Mwezi wa Ramadhani?
Nafunga.
Kwa hiyo tukiutoa huo hujui masuala mengine ya kufunga.
Masuala mengine bado sijafunga,
Ndugu yangu hapo ushawahi kufunga Jumatatu au Alhamisi?
Hapana, hapana, hapana.
Kaka yangu hapo katikati hujawahi kufunga kweli?
Hapana, sijawahi. Sijawahi.
Jumatatu hujafunga, Alhamisi hujafunga.
Sijawahi.
Kwa nini sasa? Wakati wote tunajua kwamba kumbe Jumatatu na Alhamisi ndio siku bora zaidi kwa ajili ya kufunga yetu. Kwa nini hatufungi?
Nikisema kwamba Iblisi kanipitia ni bado naweza nikasema kwamba ni swala ambalo halipo, namsingizia Iblisi kwa vitu ambavyo tunavifanya kwa makusudi sisi wenyewe. Yaani niseme ni sisi wenyewe tu, sijawahi.
Maana hivyo vitu vingine hata Ibilisi anashika kichwa, la jamani, yule ananisingizia yule.
Hahusiki. Hahusiki, tunamsingizia. Tunajua kweli Mwenyezi Mungu kaviweka hivyo vipo, lakini siwezi kuongopa kitu ambacho sijawahi kukifanya afu niseme kwamba nimekifanya. Yaani mshirikisha Mwenyezi Mungu.
Kwa ndugu zangu hapa hamna hata aliyewahi kufunga Jumatatu au Alhamis. Eti.
Hapana.
Jumatatu ya Ramadhani au Jumatatu?
Kwangu mimi
Jumatatu tu tukiachana na ya kawaida.
ya kawaida. Kwangu mimi binafsi hapana.
Haujawahi. Hata Haji mwanangu hujawahi kufunga Jumatatu au Alhamis.
Sijawahi kufunga, ila lakini wenyewe wanavyosema ile siku ya mwezi wa Ramadhani kama mtu alikuwa yani kafunga, ila kuna baadhi ya viungo kaachia. Mwezi ukiisha, ile akitaka kulipa vile viungo ambavyo hajafunga. Kwa hiyo ndo anasubiri siku ya Jumatatu anafunga na Alhamisi. Ila kama unalipa, ila lakini
Yani kama unalipa. Tofauti na hapo ukiwa umefunga zote utakiwa kufunga Jumatatu wala Alhamisi.
unatakiwa, ila lakini kuna wengine ndo hawafungi yani.
Wanaona kama watalingishiwa mikachumbari nini. Watu wanakula ugali nyama, mixa mikachumbari hiha.
Imani inakuwa imepungua. Imani tunakuwa imepungua.
Ile si ndo mitihani yenyewe ile.
Sio kufunga.
Ukifunga ujue ukikutana na vitu kama hivyo mikachumbari nini mitomato, ile ndo mitihani ile.
Lakini unajua nini shehe? Mimi kidogo je nataka nichangie hoja hapo kidogo.
Ndio.
Ujue Jumatatu na Alhamisi kwa wenyewe yani jinsi wanavyosema, kwa sababu mimi sijasoma sana dini. Ila wenyewe wanasema kwamba siku zile zinakuwa za wazee. Unajua ujana sisi tunafika stage fulani hivi tunafanya mambo yetu, lakini inafika stage fulani hivi lazima ujue kidogo inabidi utubu umkumbuke Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuanzia ile Jumatatu na Alhamisi kwa vijana asilimia nyingi hawafungaga, ila kwa wazee hayo maswala waga wanatubu sana kwa Mwenyezi Mungu yani.
Sawa.
Kwa sababu hapo vijana nyingi, kwa sababu kama unavyoona vijana starehe bado hawajamaliza mambo yao, bado hawajamaliza. Kwa hiyo masuala ya Jumatatu na Alhamisi kufunga sunna sio kweli. Ila asilimia nyingi wazee kwa sababu wanakuwa tayari wameshamaliza mambo yao, ina maana hao wanapaswa sana kufunga hizo sunna kuliko vijana.
Sawa. Basi ndugu zangu, mimi niwaombe kitu kimoja. Inabidi tufanye research, yani tuchunguze kwa nini sisi Waislamu tunaambiwa Jumatatu na Alhamisi tufunge. Mimi nikitoka hapa nitaenda sehemu nyingine, nitaenda kuwauliza hili swali. Shida yangu mimi nipate kujua kwa nini. Najua kuna siri. Kwa hiyo nataka nijue ili nikijua, nikisema kwenye kipindi na Waislamu wengine ambao hawajui nao watapata kujua kwa nini tunatakiwa tufunge Jumatatu na Alhamis. Sawa ndugu yangu, nyinyi pia mnaweza mkanisaidia kulitafutia jawabu hilo swala, kwa sababu hapo tunakuwa tunatafuta kumjua zaidi Mwenyezi Mungu, si ndio? Unapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu ndo kitu ambacho pia Mungu wetu anapenda sifa. Ndio maana kama mimi nikikusifia wewe lazima utajisikia raha sana. Mungu katuumba kwa mfano wake. Mungu anapenda sifa. Ametuleta duniani kwa ajili ya kumwabudu. Vitu vingine ni vurugu tu za dunia. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachotakiwa kufanya ni kumtafuta Mungu wetu. Kwa nini iko hivi? Anatakaje? Tunafata yale yote ya kumpendeza. Tunakuwa karibu naye. Si ndio ndugu zangu? Kwa tusaidiane katika hilo. Nawashukuru sana kwa ukarimu wenu. Asanteni sana ndugu zangu. Haya, asanteni. Haya, mpenzi mtazamaji, mpaka kufika hapa mimi nimefika mwisho wa kipindi cha Africa TV imepita hapa, lakini bado naendelea kufanya uchunguzi wa kwa nini Waislamu tunaambiwa tufunge siku ya Jumatatu na Alhamis. Kuna siri gani katika siku hizo? Endelea kuwa nami katika kipindi kijacho mpaka tupate jawabu. Wa hadha minkum, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.